Umewahi kukutana na mtu ambaye wewe unamuona ni wa kawaida kabisa, simple person? Hebu mwangalie jirani yako, sio wa kawaida huyo. Ni wa kawaida kabisa. Kwani cha tofauti na wanadamu wengine ambacho yeye anacho ni kipi? Ni mtu wa kawaida kabisa, ana pua kama ya kwako, mdomo kama wa kwako, sura kama ya kwako, pua imeangalia chini na yeye ana kope, na yeye ni mwoga wa kufa. Yaani ni kila kitu tunafanana naye. Sasa yeye anavyojiona yuko matawi kiasi kwamba anafika mahali anawaza ujinga kwamba hili kanisa lina bahati sana kupata muumini kama yeye. Yaani anaona tuna bahati kusali naye kiasi kwamba hata ukimshika mkono anaona una bahati sana kugusa mkono wake, maana yeye ni mtu wa matawi ya wapi? Wakati sisi tunakuona ni wa kawaida sana. Unavyojiona tofauti ni ulimbukeni wako tunaokusumbua, lakini kiukweli wewe ni wa kawaida sana, kwa sababu kitu cha ajabu na cha tofauti ambacho wewe unacho ambacho sisi hatuna ni kipi? Kwa sababu ukiringa kwamba una usafiri, si ndio maana kuna foreign mjini wenye magari ni wengi. Sasa cha ajabu ni kipi? Ndio maana hata hapa kanisani tumekosa parking, watu wanapaki nje. Sasa ulinge kwa kipi hasa? Kama umesoma, kwani ulikuwa peke yako? Chuoni si mlihitimu wengi? Elimu ni kitu cha kawaida, kwa sababu elimu ni njia ya kutafuta mkate. Sasa kama wewe uliamua kutafuta mkate kupitia elimu, hiyo ni njia zako. Wengine tumeamua kutafuta mkate kwa kuchomelea vyuma, wengine kwa kusukuma chapati, wengine kwa kutembeza mboga, wengine kwa kufanya mbalimbali. Kila mmoja ana namna ya kutafuta mkate wake. Sasa njia yako unayotafutia mkate, usijione uko unique. Hamna. Kilichokufanya uende shule ni uvivu wako wa kulima. Uliona ule kwa karamu. Lakini usitutishie kwamba wewe ni wa tofauti. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa naongea na watu mahali fulani kwamba alafu mimi nampenda sana Mungu wangu. Ndio maana yule wa Mithali amemsema, anasema Mungu ni fundi stadi. Unajua kwa nini? Aliweka dunia hii imekaa kwa mkao wa ajabu kweli. Alipomuumba binadamu alimpa principle moja ya kuishi. Yaani huwezi kukiuka hiyo. Wote tunaishi kwenye hiyo. Ukikiuka tu unaadhibiwa. Wote tunaishi maisha yanayofanana. Hakuna anayeishi maisha yaliyo tofauti na mwenzake. Wote tunafanana. Ngoja nikupe mifano michache. Wanaume punga mikono. Huwezi kuishi tofauti na sisi wanaume wenzako. Haiwezekani. Lazima utavaa suruali moja tu, huwezi kuvaa mbili. Hata kama una suti 300 ni za kwako na kabati lako. Sisi tunayokuona nayo barabarani ni moja tu. Huwezi kusema kwa kuwa na suti 5, 6 nivae suruali mbili. Tutakupeleka mirembe wanaume wenzako kwamba huyu kichwa chake hakijakaa sawa. Lazima uishi kwenye principle ya wanaume. Uvae suruali moja, uvae shati moja, uvae tai moja. Yaani huwezi kuwa zaidi ya wenzako. Hata kama una viatu 700 utavaa mguu wa kushoto na wa kulia tu. Sasa tofauti yake na aliye na kiatu kimoja na wewe vilivyo saba, tofauti yenu ni nini? Barabarani wote mmevaa viwili. Hivyo vingine ni uroho wako tu wa kurundika vitu, lakini kiatu chako cha kuvaa ni kimoja, mguu wa kushoto na wa kulia. Hiyo ndio principle. Jenga nyumba yenye vyumba 300, chumba chako cha kulala ni kimoja tu. Huwezi kusema na vyumba vingi nitalala hapa kesho pale. Utakuwa panya, unatakiwa ulale chumba kimoja. Sasa tofauti yako na aliyepanga chumba kimoja na mwenye ghorofa la vyumba 300 ni ipi? Wote mna chumba kimoja. Wewe huwezi kuishi tofauti na wenzako.
Kisema mimi nitalala kitanda la 7 kwa 8, ni matumizi mabaya ya chumba. Weka kitanda lako la 7 kwa 8, sehemu yako ya kulala ni futi 2.5. Huko kwingine umekaa tu unaangalia kwamba hata kule ni cha kwangu. Mwisho, ili kuonyesha kwamba kichwa chako hakiko sawa, unageuza kitanda kinakuwa store. Unaanza kuweka mabegi, unaanza kuweka manguo, unaanza kuweka sasa mwisho hulali kwenye kitanda, unalala kwenye store. Unajua kwa nini? Ulitumia vibaya chumba. Ungeacha hata sehemu nyingine unafanyia mazoezi, unaruka ruka. Umeweka kitanda likubwa wakati unalala futi 2.5. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni wa kawaida sana, usinitishe. Hey, wewe ni wa kawaida na huwezi kula tofauti na sisi. Ukisema mimi nitakuwa nakula chakula kitamu kila siku, nyama nini, madaktari watasema hey, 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 unakiuka principle. Punguza kula nyama, punguza sukari, punguza soda, punguza juisi, punguza hivi, punguza, urudi kwenye level ya wenzako, kula chukuchuku, usile vitu mbali. Wewe kwani unakiuka utaratibu? Utaletwa kwenye principle tu. Na ukisema mimi nitakuwa mbairi, madaktari watasema acha ubairi, ongeza kula mayai na ongeza kula nyama, ongeza kula. Kwa hiyo mbairi wanamwambia ongeze, wewe unayezidisha kwambia punguza. Ndio maana wote hapa kila mmoja ana masharti yake. Muulize jirani yako, wamesema punguza au ongeza? Kila mmoja hapa ana masharti yake ya kumlevo akae kwenye level principle ya Mungu. Hata ukisema mimi siwezi kutembea kwa mguu, nitakuwa naendesha gari kila siku, madaktari watasema hey, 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 fanya mazoezi, fanya mazoezi. Tutakukuta barabarani unakimbia, tutakuta, ingawa siku hizi mnakwepa kukimbia barabarani, mnabaki na vimashine vyenu nyumbani pia pia pia. Na wamesema vile vinaharibu viuno, shauri yako. Njoo barabarani ukimbie barabarani. Maana barabara Mungu ameiweka vizuri, kuna sehemu ya bonde, kuna pameinuka, kuna mahali unaruka shimo, kuna mahali unaufanyisha mwili mazoezi vizuri kuliko pia pia pia. Unachoogopa nini? Hey, watu watanishangaa kukimbia barabarani. Tukushangae we nani? Amen. Amen. Wewe ni mtu wa kawaida. Ukijiona matawi ya juu umejipeleka wewe, lakini sisi tunakuona ni simple, wa kawaida kabisa. Vitu vingine unajitesa tu. Eti unacheka kwa mikoko, unasumbua tumbo lako bila sababu. Unaongea unabana pua, utaumiza pua yako bila sababu. Ongea wewe kama wewe, cheka kama wewe. Usifikirie sisi unayemdanganya ni nani? Wewe ni mtu wa kawaida, lakini hawa watu hawa wanaojiona matawi ya juu, hata tukiandaa semina za namna hii hawafiki. Unasikia wanapiga makelele kanisani. Amekimbia kelele za kanisani, unamkuta kwenye kelele hazina utaratibu, ngum kocha ngum ngum. Unajiuliza, sasa umekataa kelele za kanisani, uko kwenye kelele za yo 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 yo. Sasa hizo ndio zina utaratibu kweli? Leo una afya kamili, ndio maana huna haja na Mungu. Leo mambo yako yamekunyokea, ndio maana huna haja na Mungu. Ipo siku utamtafuta. Ndio maana tungetamani uwe karibu na Mungu ukiwa na afya yako kamili. Uwe karibu na Mungu ukiwa na maisha hayo. Ukijidai wewe haya mambo hayakuhusu sana, ipo siku utayatafuta, lakini utakuwa umechelewa. Hili kundi la watu wanaojiona matawi, mwangalie jirani yako, maana hata kukaa kwao wanakaa kimatawi matawi, kwamba yeye yuko tofauti. Hata kijiunga na kwaya anaimba kimatawi matawi, wenzake watacheza, yeye wala. Yani yeye anajiona yeye yuko viwango vya juu, yeye yuko tofauti, anajiona kabisa kwa na praise wana bahati kwa mtu kama na mimi, kwaya ya vijana wana bahati kwa na mtu kama mimi, kwaya kuu wana bahati kwa na mtu kama mimi. Kwa hiyo wenzake watakazana wanayumba, yeye yupo tu, yuko matawi ya juu. Ni ulimbukeni tu na ukusumbua.
Lakini kiukweli wewe ni mtu wa kawaida sana. Kundi la tatu ambalo na wao pia wanatulazimisha tuanzie semina kwenye ibada. Hili ndio kundi hatari kweli. Wanaitwa akina go ahead. Yaani wao hawapingi, hawako kinyume na semina wala na morning wala na evening wala hawako kinyume navyo. Wanasema mchungaji umefanya vizuri sana. Ni vizuri watu wapokee neno asubuhi na jioni. Lakini yeye kuhudhuria anauliza tu, leo walikuwepo watu? Yaani yeye kuhudhuria, yeye ni go ahead. Watu wa namna hii ni hatari. Hata wengine ni viongozi kabisa, mzee wa kanisa asui nani, mnapanga kikao, jamani kikao tu Alhamisi, ya hiyo siku nzuri, ya. Tukutane saa 11. Yes, huo ndio muda watu watakuwa wametoka kazini, ndio nzuri. Mnaanza kikao, yeye hayupo. Anasema mwenyekiti, tuko wote kiroho, ushindwe na ulegee. Nani alikwambia tunataka kiroho chako hapa? Hatutaki kiroho chako. Hicho kiroho chako mpelekee Mungu. Tunakuhitaji sisi, wewe physically tukuone. Unatuletea kiroho hapa. Sasa mwenyekiti, mazoezi ya kwaya tukazane. Tukazane tuwe tunakutana angalau mara moja kwa wiki. Wenzake wanakuja kwenye mazoezi ya praise, kwenye mazoezi ya uimbaji, kwenye mazoezi ya nini. Yeye mwalimu, tuko wote kiroho. Hicho kiroho chako tutakifundisha nyimbo hapa. Kiroho chako kitajifunza step, acha siasa. Tunakuhitaji wewe. Hicho kiroho chako kimekushinda wewe mpaka kimekurudisha kanisani, unatutumia sisi kija kutusumbua hapa. Hivi mimi ningetuma kiroho changu mungesikiliza hapa? Nimwambie mtumishi wa Mungu parishi aseme jamani, mtumishi wa Bwana alikubali kuja kufundisha ila amebanwa na ratiba, ila bahati nzuri ametuma kiroho chake. Kwa hiyo praise watakapoimba tutakaribisha kiroho chake. Mungekaa hapa kusikiliza cha siasa. Kama huna wito wa kuimba, aliyekulazimisha ni nani? Kama kazi ya uzee wa kanisa huiwezi, sio lazima kunyosha mikono, nayo ni wanaume. Waambie tu jamani, kanisa mlinichagua na washukuru mliniheshimu, ila mimi mwenyewe huo mzigo siuwezi. Tafuta mtu mwingine kuliko kuwa na majina mengi alafu mengine anabaki kwenye ubao tu wa matangazo, ubao wa nini, hushiriki vikao, hushiriki mambo yote, wenzako wanachakalika, unafikiri wao hawana kazi? Unafikiri wao hawana kazi ndio maana wanaimba? Nani aliyekwambia wanaoimba ni wale waliokosa kazi? Nani aliyekwambia wanaoimba ni wale waliofulia? No, tunaimba, tuna kazi zetu. Tunafanya kazi, tuna kazi zetu. Lakini tumemweka Mungu awe kipaumbele. Maana hata kazi tulizonazo aliyetupa ni yeye. Unajua, unapomwambia Mungu niko busy, kwa lugha nyingine unamwambia Mungu ulikosea sana kunipa kazi. Kwa sababu singenipa ningekuwa nahudhuria. Sasa kosa lako ulinipa. Ndio yale yale ya Adamu. Mungu anamuuliza umefanya nini? Anasema kosa sio la kwangu, kiherere chako cha kunipa huyu. Mimi nilipokuwa peke yangu nilikuwa silagi hayo matunda hayo, ukaniletea huyu ndio kasababisha haya. Badala ya kusema Mungu tusamee, tumebugi na switi wangu hapa, tukatukana na kile ambacho sio chenyewe, tusamee, anamrushia mpira mwenzake. Ana bahati tu wanaume wengine hawakuwepo, Eva angetoroka kabisa kwamba yani mimi nilikuwa nachakalika kwa ajili yako alafu unanigeuka. Sasa unataka kusema Mungu alikosea kukupa kazi? Unataka kusema Mungu alikosea kukupa duka? Unataka kuniambia Mungu alikosea kukupa miradi ulionayo mpaka unaona hiyo inachukua sehemu ya Mungu? Na ndio maana hata kuja kwako hapa kanisani, kilichokuleta unalipia siku yako ya mazishi ili ukifa tuje tukuzike Kikristo, kwa sababu unalipia kila Jumapili, unakuwepo ili watu wajue huyu ni mwenzetu. Lakini kiukweli maisha yako ya kiroho yako ovyo. Mambo ya Mungu kwako hayana kipaumbele. Ndio maana wakati mwingine unafika mahali unalinganisha, leo niende kwenye ibada au niangalie mpira? Niende kwenye ibada au nicheze bao au karata? Niende kwenye ibada au niangalie maigizo kwenye TV? Niende kwenye, yani mambo ya Mungu unayakompea na vitu vya kidunia. Samahani Mchungaji, leo siwezi kufika, timu yangu linacheza, timu yangu iko uwanjani. We tangu lini umekuwa mzungu wewe? Ya kwenu Taifa Stars ilishashindwa kwenda. Acha kujipendekeza kwenye vitu vya watu. Oh, yangu yangu. Yako tangu lini? Ina maana wewe hapa ni mkimbizi au ni raia wa nchi nyingine? Una kibali cha kuishi hapa? Kuna watu mtakuja mkamatwe na uhamiaji nyie. Kujibambikizia kwenye manchi ya watu. Oh, nchi yangu Brazil. Wewe ni Mbrazili kweli wewe mdengereko wewe. Wewe mchaka kabisa, Mnyakyusa wewe. Tunakufahamu na kwenu Mwakaleli. Unaanza kusema wewe mimi Mbrazili. Mbrazili kuanzia lini? Ya kwako Stars. Kama inafanya madudu ndio ya kwako. Acha kuhamia kwenye. Sasa una compare vitu vya Mungu na vitu vya kidunia. Paka unamweka Mungu ni wa akiba. Yaani unakuja kumwabudu muda wa cheka time. Maana Jumapili ni cheka time. Hivi unajisikiaje wewe unapigiwa simu na mtu unakimbia kwenda kuchukua simu? Alafu unapokea anasema unafikiri hata nilikuwa na maana yani nilijiunga salio, sasa nikaona muda unaisha. Nikasema basi ngoja nimpigie ili nimalize salio. Yaani mimi unanifanya dasibini ya muda wako. Hivi unajisikiaje ukipigiwa na mtu wa namna hiyo? Umeacha kazi zako, umeacha vitu gani? Ulikuwa unafanya kazi kwenye kompyuta, hata umesahau na kusave na kimbilia simu. Ulikuwa unafanya vitu, unafikiri kuna simu ya maana inaingia. Alafu mtu anasema nilikuwa namaliza muda wangu wa cheka time. Ndio hii watu wanakuja kanisani kama cheka time. Maana najua kibaki nyumbani majirani watasema, "He, siku hii umerudi mbele, umerudi nyuma. Mbona wewe hujaenda kwenye ibada?" Siku kwa anaamua kuja tu muda wa cheka time. Tunakutaka muda wa salio, ule muda ambao watu wanakuwa busy na kazi, wewe unasema kazi zisimame kwa muda ili niende nikamwabudu Mungu wangu, niende nikakutane naye, niende akaseme na mimi. Huo ndio muda Mungu anaheshimu. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume 3, ule mstari wa kwanza, anasema Petro na Yohana wakakwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Muda ambao wengine wako busy, wao waliamua kuahirisha shughuli waende wakaabudu. Na uzuri wa Mungu, muda wake wa kukaa naye, hatuna naye masaa mengi. Mmekaa sana naye matatu. Muda mwingine wote amekuacha ufanye shughuli zako, ufanye utafute mkate, lakini muda wake wa ibada umheshimu. Sasa wako watu hawana habari na huo muda. Ukimkuta kanisani anataka maombi, anaumwa, hapo ndo anakuja aombewe, akiwa mzima aende, na akishapona hamtamuona tena, anasubiri magonjwa mengine. Yakishampata ndo aje atafute mtumishi, ndo aje atafute maombi. Nimesikia wanaombeaga pale Kijita Nyama. Hatuombei wagonjwa tu, tunawahubiria na wazima, nao wakutane na neno la Mungu, wakutane na uzima. Unajua, ukija kwenye ibada kwa sababu ya matatizo yako, maana yake unataka kutuambia umeligeuza kanisa ni mganga wa kienyeji ambaye akusaidie kwa mambo yako ya kimwili, alafu uende zako kaendelee na dhambi zako. No, tunamwabudu Mungu kwa sababu ni baba yetu. Tuwe wazima, tuwe wagonjwa, lazima tuitafute ibada, lazima tutafute kanisa. Hatutafuti kanisa kwa sababu ya matatizo. Angalia jirani yako, muulize kilichokuleta hapa nini? Ni kumwabudu Mungu au una matatizo umekuja ukishaombewa do? Unajua maana ya maombi, tunakuombea afya yako iwe kamili ili upate nguvu ya kuja kumwabudu Mungu. Ndio tafasiri yake. Umtumikie Mungu ukiwa na nguvu. Kama kuna mateso, kama kuna rana, kama kuna mikosi, tukuombee iondoke, uwe free, umtumikie Mungu kwa uhuru zaidi. Lakini sio tunakuombea ukishapata nguvu unasema nafuu Bwana, yani miguu ilikuwa inaniuma sana, nilikuwa nashindwa kwenda hata baa. Ameshaniombea sasa pombe zitanikoma. Wameniombea nilikuwa dhaifu mpaka nakosa wanawake, saizi na afya kamili. Yaani unataka kumfanya Mungu, yani yeye ni wa kukusaidia tu alafu wewe huna habari naye. Rafiki, Mheshimu Mungu ukiwa hai. Mheshimu Mungu ukiwa na uzima wako. Mheshimu Mungu ukiwa na afya yako kamili. Na yeye ataendelea kuitunza na kuilinda afya yako katika jina la Yesu. Ataendelea kuzibariki kazi zako, ataendelea kubariki biashara zako, ataendelea kuilinda miradi yako, kwa sababu anajua kupitia ile miradi unamheshimu Mungu aliye juu. Kupitia mapato yako yanakusogeza kwa karibu na Mungu. Vile Mungu anavyokupa na kukulinda na kukutunza ndio vinakufanya uwe karibu naye. Siku moja niliongea maneno magumu, watu walishindwa hata kunielewa. Nikasema wakati mwingine kanisa badala ya kuandaa watu wa kwenda kuona ufalme wa Mungu, tunaandaa wapagani wastaarabu. Kwa nini niongee sentensi hii? Nikasema kwa sababu kuna watu wanakuja ili tuwaombee. Kweli amepigika kweli kweli, amepambana na hali yake vimeshindikana, akaamua ailete kwa Yesu. Mambo yamekuwa magumu kweli kweli, ameteseka sana, anaomba Mungu amtoe mahali alipo. Kweli anakuja, watumishi wa Mungu wanaomba, na Mungu anapombariki tu hamumuoni tena kanisani, hamumuoni tena. Mkimpigia simu vipi, anaanza kuongea Kiingereza cha vina, I'm so busy nowadays, siku hizi nashinda Dubai, siku hizi na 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 na. Mambo yamemunyokea. Sasa hivi wewe, siku moja nilikuwa nafundisha pale Kariakoo, nikasema sijui siku hizi tuanze kuhariri maombi, kumwambia Mungu, naomba ubariki wale wenye vichwa vilivyo na akili timamu. Kama umeona kichwa chake kina virus, akibarikiwa sana atakuacha. Mwacha pambane na hali yake, awe karibu na wewe. Kwa sababu kama Mungu akisha kubariki ndio unapotea. Ndio hatukuoni kwenye maombi. Huwezi tena kuimba kwaya. Kisa tu siku hizi umeshakuwa mkurugenzi wa kabenki fulani na kabenki kenyewe kanakaribia kufa. Umeacha kwaya, umeacha ibada, umeacha maombi, kisa tu umekuwa meneja mahali, umekuwa mkurugenzi mahali, umekuwa waziri mahali, umekuwa mkuu wa mkoa mahali. Kwa hiyo mambo yako yameshanyoka, mambo ya ibada umeacha. Ndio yale ninayosema, unafikiri tunaomtumikia Mungu tunamtumikia kwa sababu tumefulia? Unafikiri tunatumika kwa sababu hatuna kazi za kufanya? Mimi nafurahi sana napoona madokta ni wazee wa kanisa, wanahesabu sadaka, wanahangaika na makapu, hawana shida na vyeo vyao, hawana shida na elimu zao, hawana shida na umaarufu wao. Mimi nafurahi sana napoona watu ni mabilionea na pesa zao, wako kanisani wanahangaika, wanasema Jehova Mungu wangu ishie milele, Jehova bariki watu wako. Yupo anachakalika na kazi ya Mungu. Inanitia moyo kwamba Mungu hata wenye akili timamu wanakutumikia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa sijaanza kuhubiri, nilikuwa nakupa utangulizi. Haleluya. Nilikuwa nasema na makundi mangapi? La kwanza, la pili, la tatu. Go ahead. Endeleeni. Mna morning glory? Ya, nzuri. Ya. Mnasema na ya jioni? Ya, nzuri nayo. Watu wakitoka kazini wapate neno. Ya. Lakini yeye kuja. Maana sura za kina go ahead zinajulikana. Wewe mwangalie tu jirani yako. Yaani imekaa mkao wa go ahead, endeleeni. Kwa hiyo hawa nilazimika niseme nao, nimechukua muda mwingi kwenye utangulizi, kwenye neno dakika 10 tu. Sasa hawa ninaamua niseme nao kwa sababu hawatarudi tena. Unajua nilikuwa nawaambia watu mahali, madaktari ni makosa kumoverdose mgonjwa, si ndio eh? Ukimwandikia sindano tatu unapaswa upige kwa masaa, asubuhi, mchana, jioni. Sasa madaktari mlioko hapa mtakuwa mashahidi na nimeambiwa mupo hapa. Ningetaka kuwauliza, je, ni wagonjwa wote wanaomaliza dozi? Kuna mmoja anapigwa sindano ya kwanza kwa kuwa yuko kwenye chumba cha daktari, hawezi kutoroka. Lakini ukishamaliza kupiga sindano ya kwanza, akigusa mlango anaongea moyoni kwamba dokta, hizo mbili zinakuhusu mwenyewe. Hapa harudi mtu hapa. Anatoroka. We unawahi Unaacha na shughuli zako kamalizia sindano ya saa 8 mtu hayupo, ya jioni mtu hayupo, kisha kwepa dozi. Lakini kiroho sisi tumeruhusiwa. Ukiona mgonjwa ni mtoro wa dozi, unachukua sindano kubwa, unajaza cc za asubuhi, za mchana, za jioni, unapiga zote 3 in 1, ili hata kitoroka dozi ye dozi yake imeisha. Sasa tuna kichwa cha somo kinachosema madhara ya dhambi. Tuna kichwa cha somo kinachosema madhara ya dhambi. Sasa niweke tu kautangulizi kwa sababu tutaendelea morning glory na kuendelea. Sitaki niwachukulie muda, najua mtakuja. Wangapi wanasema Mungu nisaidie? Mungu nisaidie nihudhurie angalau morning glory na evening glory. Punga mkono tena. Ulipokuwa unapunga umeshirikisha kichwa chako au umejikuta tu umepunga mkono juu? Umeshirikisha kichwa chako? Punga tena walioshirikisha kichwa chao. Sawa. Sasa tusipokuona ndio tutajua, madaktari watatusaidia kwamba mtu anayepunga bila kushirikisha kichwa huwa nini kinakuwa kimemuaffect. Sasa kwa kuwa mtakuja wengi, basi sichukui muda leo kwa sababu mtaendelea kesho. Leo niweke tu kautangulizi kidogo tu. Dhambi ni nini na falsafa yake ikoje? Kwa sababu kwa nini nalifundisha hili somo? Nataka ikiwezekana nilirudie rudie kwenye vichwa vya watu lipate nafasi. Kwa sababu usipoelewa dhambi ni nini, usipoelewa utendaji kazi wa dhambi, unaweza ukawa unawashangaa wenye dhambi wakati na wewe mmekaa boti moja, tofauti yenu ni viti. Unaweza ukawa unawaombea, Baba okoa wenye dhambi, okoa wenye dhambi, alafu Mungu anakushangaa, naanzaje na wengine wakati wewe mwenyewe natakiwa nishughulike na wewe? Usipoielewa falsafa ya dhambi aliyoiweka shetani, unaweza ukawa unaishi kwenye hizo dhambi alafu usijue kama uko dhambini. Nikupe kwa utangulizi, nikisema falsafa si mnanielewa eh? Wangapi wanalifahamu neno falsafa au umelisikia? Maana kusikia ni kitu kingine, kuelewa na kitu kingine. Kwa sababu sijasema filosofi, nimesema falsafa, Kiswahili tu. Labda nikupe tafasiri ambayo sio ya wasomi, kwa sababu matafasiri ya wasomi ni magumu hata kuyashika. Mimi nikurahisishie, nikupe simple tafasiri ambayo uende shule usiende utaelewa. Falsafa ni wazo kuu linalomuongoza mtu kuyafikia mafanikio aliyokusudia kuyafikia. Yaani lile wazo linalokuongoza kuyafikia yale mafanikio, lile wazo kuu ndo linaitwa falsafa yako. Hivi falsafa ya Mwalimu Nyerere kututoa kwenye umaskini kwenda utajiri ilikuwa nini? Ujamaa nani? Aliamini kama tutafanya kazi kwa pamoja, lakini pia mmoja mmoja akajituma, tunaweza kutoka kwenye umaskini na kwenda utajiri. Hamjanielewa? Labda nikurudishe nyuma kidogo. Wangapi wanaifahamu falsafa ya Mchina kwa mambo ya biashara? Unajua Mchina, wakati sisi tunapata uhuru, wao walikuwa hawajatuacha sana kiuchumi. Walikuwa na wenyewe taifa maskini kabisa. Lakini kitu gani kimewakimbiza Wachina mpaka sasa? Ni taifa ambalo linaogopwa kwa sababu linakuja kwa kasi mno. Kuna baadhi ya mataifa walisema hatutaki vitu vya Kichina na nini. Mchina akasema nyie hamniwezi, akaenda huko huko kwao kufungua viwanda kwenye nchi zao. Amefika mahali anatishia soko la dunia. Ndio maana nikiuliza hapa, nani ambaye hana chombo cha Mchina nyumbani? Ukinyosha mkono tukupigie makofi. Yaani nyumbani mwako huna chombo hata kimoja cha Mchina, ukianzia na kasimu unakotumia. Yaani Nyumbani mle vijiko sio vya Mchina, chupa za chai sio za Mchina, sahani sio za Mchina. Yaani kuna watu mule ndani ni Mchina kajaa, kasoro lugha tu ndio wanaongea Kiingereza na Kiswahili na Kinyakyusa na Kichaga. Lakini ukiangalia vitu vyake vilivyomo ndani ni shang shing hang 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 me ding he. Soko la Mchina limekamata dunia. Ndio maana ukimchukia Mchina, chimba kaburi ufe. Kwa sababu utaishije sasa? Mpaka mabasi ya kwenda mikoani ni ha. Ametawala dunia kwa sababu ya falsafa yake. Kafalsafa ka Mchina ni kafupi sana, kaliko watoa kutoka kwenye umaskini kwenda utajiri. Kafalsafa kao kanasema hivi: mfanye kila anayekwenda sokoni asirudi mikono mitupu. Mfanye kila anayekwenda sokoni asirudi mikono mitupu. Wakasema tutafanyaje? Wakasema dunia imegawanyika vipande vikubwa vitatu. Kipande cha kwanza ni cha nchi matajiri. Kipande cha pili ni nchi za uchumi wa wakati. Na kipande cha tatu ni nchi maskini. Sijui kama sisi tuko mule au tuko kati. Wakasema kila bidhaa tutakayoitengeneza tuhakikishe tunaigawanya vipande vingapi? Vitatu. Kwa wakasema tukitaka kutengeneza simu labda touch au simu ya aina yoyote ile, tuigawanye vipande vingapi? Vitatu. Tutengeneze simu ngumu inayokalisha betri hata wiki, tuuze 700,000, milioni, 600,000 kwa nchi matajiri. Tutengeneze nyingine kama ile ile, umbo ile lile, muonekano ule ule, tupunguze material, tuuze 300,000, 150,000, laki ngapi. Tutengeneze nyingine kama ile ile, muonekano ule ule, tupunguze tena material, tuuze 70,000, 50, 40. Ili kila anayekwenda kutafuta simu ya touch aikute ya level. Ndio maana ukienda kule Kariakoo wameweka partition. Kuna upande wa wenye nazo, kuna upande wa wararahoi. Ndio maana mtu akiingia pale anaangalia upande wangu ni wapi, akiona 700,000, milioni anasahau huko hapana, 50,000, 70, lakini anasema hapa hapa ndo. Akasema tutengeneze zingine ambazo sio touch, ziwe ziuzwe 20,000, 15. Lakini tuulize swali, wakisema mwenye simu anyoshe mkono, nani anayestahili kunyosha? Ni wa 700,000 tu, wa 300,000 tu, au na wa 15,000? Kwa sababu matumizi ya simu wote ni yale. Utumie ya milioni utakachovota sawa na mimi naitumia 15,000. Utumie ya milioni wote tutapiga Ulaya zitafika, kila mmoja ataongea na mtu wake. Utumie ya kiasi gani, lakini simu kila mmoja atamiliki kulingana na uwezo wa uchumi wake. Wakasema tutengeneze chupa za chai, zingine tuuze 4,500, sijui ngapi, zingine tuuze 10,000, zingine tuuze. Kwa hiyo ukinunua 4,500 alafu kaweka chai baada ya masaa mawili kapoa, unasema vitu vya Mchina vibovu, anakuuliza ulinunua chai aina gani? 4,500, hukuiona ya 50,000. Ah, uwezo. Kwa hiyo tatizo sio chupa, tatizo ni mfuko wako. Kwa hiyo kila anayekwenda sokoni harudi mikono mitupu. Unakikuta cha kwako. Mkienda kununua sahani, tajiri ya udongo, mlala hoi kidogo ya chuma, choka mbaya ya plastiki. Lakini wote mkitaka chakula mtashiba. Aliyelia ya udongo anashiba, aliyelia ya chuma anashiba, aliyelia ya plastiki anashiba. Kwa hiyo falsafa yake imefanya watu wote tukamatike, akiwemo jirani yako huyo amekamatika kweli. Kwa hiyo dhambi na yenyewe, ili ni summarize tu kwa sababu tutaendelea nayo kesho. Dhambi na yenyewe, shetani na yeye ndivyo anavyofanya kazi kama Mchina. Na yeye anapopurani dhambi, anaipurani dhambi kulingana na maisha ya watu. Kama wewe ni msomi, Ziko dhambi za wasomi waliokwenda shule. Maskini na mbumbumbu watakuwa na tamani lakini hawawezi kuzifikia. Ni za wasomi. Kama wewe ni mrara hoi kapuku, ziko dhambi za warara hoi. Tajiri anakuwa anatamani kuzifanya ila status yake haimruhusu. Kwa hiyo dhambi ni ile ile, ila dhambi imegawanywa katika makundi mangapi? Matatu. Ziko za matajiri, wa kawaida na warara hoi. Ndio maana nikisema mfano ambao watu wengi hawataki kuusikia, tukitaja ulevi ni dhambi, wote tunakubaliana ulevi ni dhambi. Hata wewe unayekunywa unajua kwamba nakunywa lakini ni dhambi. Hata tukihubiri unasema, oh, hao wahubiri kutoka shamba, wa shamba hawa hawajatembea. Wangetembea duniani huko wazungu wanakunywa tu. Aliyekwambia tumeokoka twende Ulaya nani? Tumeokoka twende mbinguni walikosema na walevi hawaendi. Huko ndiko tunakoenda. Sasa kama ni washamba, alianza Yesu na Biblia yake. Unajua wakati mwingine nasemaga siku zote, ingawa mnanichukia nikisema, akili za Waafrika zina matatizo somewhere. Nikisema Waafrika si pamoja na mimi niko mle mle. Akili za Waafrika zina matatizo. Yaani wanasujudu vitu vya kizungu, wanafikiri wazungu ndio waelewa sana. Lakini kumbe na wao ni binadamu wa kawaida kabisa. Sawa, waliwahi kuona ulimwengu, lakini wakauona ulimwengu wakapitiliza. Ndio maana kuna watu wasema, unajua ulevi sio dhambi, wazungu wanakunywa tu. Sasa walioandika Biblia kwamba walevi hawaendi mbinguni ni nani? Si ndio hawa waliotuletea dini? Sisi tulikuwa na dini zetu za kuabudu miti, makaburi, vichaka. Wakatuletea kwamba yuko Mungu wa Israeli tunayepasa tumwabudu, ambaye hapendi walevi, hapendi malaya, hapendi nini. Sasa wamesema Mungu hapendi, sisi tumeshika. Wao wamesema samahani, nafikiri hatukusema vizuri. Wao wanaendelea kule wakati walishatuambia Mungu hapendi, na sisi tumeshashika hapendi. Kama nyie mmeshashindwa, sisi tutashikilia msimamo. Mungu hapendi walevi, malaya, wezi na majambazi. Tumeshika msimamo, hatuondoki. Siku moja nilikuwa nahubiri, niliuliza kaswali ka uchokozi. Nyie mnaosema pombe sio dhambi na nini? Nikauliza tu swali la uchokozi. Mimi nimehudhuria ibada nyingi na nimehamasisha matoleo mengi ya mavuno. Kwa bahati mbaya, nimezunguka karibu nchi nzima, sijawahi kuliona kanisa linakusanya mavuno bia. Umewahi kuliona kanisa ambalo mwenye baa, maana sisi tuna Wakristo wengi humu wana baa humo, wana grocery vya pombe, kwamba anamletea Mungu mavuno ya kazi zake, alete kreti za bia, alete na nini, anamshukuru Mungu kwa kazi yake aliyoibariki. Mbona amuleti? Ina maana hiyo sio kazi Mungu aliyokubariki nayo. Mbona wafuga kuku mnaleta mayai, wafuga ng'ombe mnaleta maziwa, wakulima mnaleta mazao hapa, mnaleta ng'ombe vitu gani? Mbona kwenye bia hamuleti? Aliyewakataza nani? Si mulete, vitapigwa mnada. Si walevi wapo watapanda bei. Tunasema Tusker, nini, walevi watakunywa. Mbona hamuleti? Maana yake dhamiri zenu zinawasuta kwamba hiki kitu sio chenyewe, ninakifanya kwa kufoji. Alafu mbona mkipika chai kabla hamujanywa mnaomba, mkipika chakula kabla hamujala mnaomba, mkinunua juisi mkimimina kabla hamujanywa mnaomba. Mbona kwenye mnaanza bila maombi? Mbona mnazishusha kavukavu? Ina maana hizo hamtaki Mungu awabariki. Hamtaki Mungu abariki makoo yenu yasiyeharibika. Mungu abariki kwamba Baba, bariki Tusker, bariki kinywaji hiki, bariki bia hii, bariki ishuke vizuri. Mbona huko hamuna maombi? Aliyewazuia ni nani? Uliwahi kumwona mlevi anaanza na maombi? Dhamiri yako inakusuta Hii ni dhambi. Na ninashukuru upo leo, kwa sababu leo siongei na watu wengi, naongea na watu wachache tu wako hapa. Na bahati nzuri mahubiri ya Mgogo ukiyasikiliza hayafutiki. Hata ukisema nikitoka nje najikung'uta, hayakung'utiki. Hata kama kichwa chako kina virus, mahubiri yangu yana antivirus. Ukiyasikia hayatoki kichwani, yataenda na wewe. Kama utapitiliza baa utasema ndio sisi aliyokuwa anatusema mchungaji, ndio, hayatafutika kamwe. Sasa ulevi ni ulevi, lakini ulevi umegawanyika sehemu kuu ngapi? Kuna ulevi wa walionazo ambao hata wanywaji wanaagiza kwa Kiingereza, waiter lete, wanataja kwa majina ya Kiingereza Kiingereza, na pombe zao haziwi surprised na kubeba kichwani, wana magari special yanasambaza, na mahali wanaponywea pana feni, muziki, wanahudumiwa na mabinti walionyang'anya nguo za wadogo zao, wako pale kuwahudumia walevi wastaarabu. Lakini ziko pombe za waliokwenda shule wakaiacha shule shuleni. Hizo zinaitwa viroba. Hazina sehemu maalum za kunywea, madamu na mfuko unaweka, unaendelea, unakamua. Hizi ni pombe za waliokwenda shule wakaiacha shule shuleni, ndio wanakunywa viroba. Ndio maana fanya utafiti, usinipinge. Fanya utafiti, wanywaji wa viroba wengi unamuona tu huyu saa 10 kasoro. Yaani haiwezekani ukawa na akili timamu. Yaani wanajulikana. Pombe ya aina ya tatu ni ya wale waliokwenda shule hawakufika wakarudia njiani. Hawa wanakunywa pombe zinaitwa matapotapo. Hizi hazina TBS. Ndio maana mnywaji kabla hajanywa anaonja kwanza, awe na uhakika kama mama amepatia kama ya jana au leo kabuki. Vijiji vingine vinatafuta mzee mmoja ambaye anakuwa TBS yao, anayewaonjea wenzake, akisema hii iko sawa, wenzake wanasema iko sawa, ameshasema TBS ya kijiji. Hizi ni pombe za waliochoka. Lakini wakilewa, alielewa mataputapu, alielewa viroba, alielewa bia, wote levo. Wote wanatembea njiani wanachora zigizaga. Wote wanaimba nyimbo hazina manoti. Wote wakifika nyumbani hawagongi mlango kwa mikono, maana viungo havina ushirikiano. Anaamua kugongea miguu. Wote wakitema mate yanaishia kwenye shati, alafu anafukia chini. Wote yani wako tofauti, ni watu wa ajabu. Wote wakilewa huwezi kujua huyu alikunywa pombe ya aina gani, maana wote wako mbwi. Kwa hiyo ulevi ni ulevi, ila ulevi unamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Amen. Nimalize na hili maana muda wangu umeshaisha sasa. Ndio, lisaa langu ndio limeshaisha. Nimalize na hili. Dhambi ya uzinzi na uasherati ni ile ile, ila inamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Ndio maana uzinzi wa mjini na uasherati wa mjini ni tofauti na kijijini. Mjini lazima uchunwe, uchunike. Kuna watu wanachunwa mshahara mzima. Kuna watu wanachunwa mpaka jengo. Yaani anamjengea jengo kahaba, yeye kapanga. Anamnunulia gari kahaba, yeye na mwendo kasi na daradara. Anafanya, yani anachunwa mpaka naitika abe. Huo ni uzinzi wa uasherati wa mjini. Lakini kijijini hawana shida. Mishikaki ya nguruwe miwili, ya mbuzi, ya ngapi? Mishikaki tu tuondoke. Kasoda ka 600, ananipenda huyu, ameninunulia soda hizi. 1200 tu wanaenda, anaacha masomo, anaacha kila kitu. Uzinzi wa kijijini ni simple tu. Lakini kuathirika na ukimwi ni kule kule. Ufanye wa mjini kwenye magorofa, kwenye maroji, ufanye wa vijijini makaburini, kwenye vichaka, ni ule ule. Ila uzinzi na uasherati unamfuata mtu kulingana na mazingira. Na wengine mko hapo unasema mchungaji ni kweli, sio umejuaje? Kwa sababu mimi hapa nilipo kuna limzee nalo lichuna.
Linanilipia chumba, hata nguo nilizovaa ni yeye, na simu ninayotumia ni yeye, na mtaji wa msingi ni yeye. Hata hivi nikitoka hapa naenda kulipiga mzinga. Yaani unaishi kwa kuchuna mume wa mtu na uko hapa. Lakini hiyo dhambi itakutokea puani. Waendelea tu na hayo magari ya mkaa. Ndio maana wakati mwingine Mungu anashindwa kukupa mume wako, unavyohangaika na USD. Unahangaika na hiyo migari ya mkaa imeshajichokea. Ndio unahangaika nayo. Kwani usitulie Mungu akupe mume wa kwako? Unahangaika na waume za watu. Na wewe baba, kwa nini usitulie na mkeo? Oh, mke wangu muonekano wake. Mwanamke siku zote hana sura, sura yake inatengenezwa. Mwanamke hana umbo, umbo lake linatengenezwa. Safi, wewe mlishe vizuri, piga pamba vizuri, mpe mafuta mazuri, mweke biri ya supu, mweke biri ya kila kitu, mtunze sawa sawa, alafu uone kama mke wako atapendeza. Hao malaya wanapendeza kwa sababu ya gharama zako. Huwa mshahara wako wote ndio unawapeleka saruni. Sasa kwa nini usipeleke mkeo, unapeleka malaya? Alafu unasema mke wangu kazeeka haraka. Aliyemzesha ni nani? Unamzalisha asubuhi na jioni, unategemea bado awe pale pale. Mitoto yako inamunyonya, unasema hata nani yake imekuwa kama chapati. Kwa nini siwe kama chapati wakati watoto wako wanamunyonya usiku kucha? Unazalisha hata una muda wa kupumzika. Wewe ndio umemfanya zeke. Umemzesha mtoto wa watu, leo unataka kumkimbia. Haleluya. Nasema na mioyo ya watu hapa, hata kama utaichukia injili hii, inakufuata kama ulivyo. Hata kama unasema kesho sitafika, na mimi namalizana na wewe na leo. Hata kama kesho utakuwepo, kidalipo karare nacho, na ujumbe uponye maisha yako. Najua hautafika tena, wewe ndio unaagana na wewe, lakini hicho kidalipo karare nacho. Mtu mmoja aliwahi kuniambia, ndio maana Mgogo sisi hata hatukusupport kwenye huduma yako. Wahubiri wengine tunawasupport, lakini nikasema potelea pote, Mungu ana kunguru wangu. Kuna kunguru wangu wanaoniletea mkate na nyama. Wewe ukininyima, usiposupport huduma yangu, Mungu atainua watu, lakini ukweli lazima uupate. Ukweli lazima uambiwe. Sisi wengine tumejitoa, ni wahubiri wa kujilipua. Nikijilipua, unaondoka nalo. Tusimame. Eh? Bado kwenda wapi sasa? We njoo morning glory na evening, vipande vipo. Na ukiona unabarikiwa na haya. Tena safari hii nimewaletea na DVD za mahubiri vipo.